Wakizungumza na ITV eneo la Zinga Kibaoni, baadhi ya wasafiri wamesema kuwa barabara hiyo imekuwa ni kero kubwa kwa wakazi wa Liwale, ambapo katika kipindi cha mvua imekuwa ni kawaida kulala njiani, huku nauli zikiwa juu na wamiliki wa magari kusitisha safari na hivyo kuwasababishia usumbufu mkubwa.
Kwa kweli barabara yetu ina muda mrefu sana kwa uchafu wa barabara. Tumetoka tangia asubuhi Dar es Salaam mpaka sasa hivi tunafika hapa, magari mengi yameharibika, magari mengi kutokana na mvua, barabara chafu chafu kabisa. Tuna watoto wadogo ambao tumekuja nao mpaka sasa hivi hawajapata chakula na hatutegemei tutatoka saa ngapi. Wenzetu wamelala kutokea jana, wametoka muda sio mrefu kwa njia ya utatanishi. Sisi hatuelewi tu tutatoka saa ngapi na watoto wetu mpaka sasa hivi hatujui tutawapa chakula kipi.
Ilivyofika saa 8 ya mchana ikasimama hapa kuangalia mazingira, dereva akasema mazingira hapa mimi naweza nikapita. Baadaye alivyopita hapa gari minasa. Ilivyonasa hapa tukajaribu kujaribu kuisaidia ile kadiri ya uwezo wetu, tukashindwa. Ikalala hapa hapa, imetoka leo saa 6 na jana jioni naye gari la abiria basi naye ikanasa hapo pembeni hapo, imetoka kama mida ya saa 4 hivi leo asubuhi.
Nao baadhi ya madereva wakizungumzia tatizo hilo wamesema kuwa changamoto ya barabara hiyo imekuwa ikiwakosanisha na wamiliki wa magari kutokana na gharama kubwa wanazotumia katika kutengeneza magari yao, na hivyo kuiomba serikali kuangalia uwezekano wa kutengeneza barabara hiyo kutokana na umuhimu wake.
Adha tunaipata huku kupata springi, kupata tabu, kulala polini. Kwa hiyo hii hatujui itaisha lini. Na kama hivi tukaenda tukirudi springi kwa matajiri zetu tunapata tabu sana, tunatukanwa.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya Liwale Gaudens Nyamwihula amekiri kuwepo kwa taarifa hiyo, ambapo kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya hiyo wamekwisha anza kuchukua hatua za tahadhari kwa kuwashirikisha wakala wa barabara nchini TANROADS ili kunusuru hali hiyo.
Baada ya mvua kunyesha, kwa sababu ya Liwale mtandao wake mkubwa ni barabara za vumbi, kwa hiyo nyingi hazipitiki, lakini tupo katika mpango wa kuzifanyia maboresho baada ya mvua kunyesha kwa kushirikiana na TANROADS. Hizi barabara kubwa inayokwenda Nachingwea na ile kubwa inayokwenda Nangurukuru, kushirikiana na TANROADS tuna imani kabisa tutaweza kutatua tatizo hili.
Hii ndio hali halisi ya eneo hili ambapo takribani siku 2 watu wamekaa hapa kutokana na ubovu wa barabara hii. Hali hii hairidhishi.